Ulikuwa huyajui maajabu ya binadamu, wacha nikufahamishe. 1. Mtu hufanya ishara nyingi za mikono akiwa anazungumza ukweli. Azungumzaye uongo mikono yake huwa imetulia zaidi. 2. Sikiliza kwa makini namna mtu anavyozungumzia watu wengine akiwa na wewe, na ndivyo atakavyokuzungumzia wewe akiwa na watu wengine. Namba 3. Ndoto zako zinabeba ujumbe muhimu sana. 70% ya ndoto zako zina ujumbe wa siri. Namba 4. Kwa kawaida watu huwa waaminifu na wakweli mwili ukiwa umechoka, na ndiyo sababu hutubu na kutoa siri zao kwenye mazungumzo yatokeayo usiku wa manane. Namba 5. Ukihisi mtu au watu wanakuangalia, angalia saa au muda kama unataka kujua wakati. Watu wanaokutazama nao watatizama saa. Hii ni kwa sababu kuangalia wakati au muda huambukiza. Namba 6. Kunywa maji ya baridi sana mapema asubuhi husaidia mwili wako kufanya kazi vizuri hadi 25%. Namba 7. Kukumbatiana huondoa shauku, msongo wa mawazo na huongeza kinga ya mwili. Namba 8. Kushindwa kumtoa mtu akilini mwako inamaanisha kwamba nawe upo akilini mwa mtu huyo. Namba 9. Watu wenye akili yenye ubunifu hupata shida sana kupata usingizi, hivyo hupendelea kuwa macho hadi usiku wa manane. Namba 10. Kama utakataliwa na mtu ambaye kujali kwake ni muhimu sana kwako, basi maumivu utakayopata katika ubongo wako ni kama maumivu ya mwili yanavyokuwa. Namba 11. Mtu ambaye ametendwa au ameumizwa kisaikolojia huwa na hulka ya kukasirika pasipo sababu yeyote ya msingi. Namba 12. Ukitaka kujua kama mtu unayezungumza naye anapenda kusikia unayoyazungumza, kunja mikono yako. Kama anapenda na anafurahia mazungumzo, naye atakunja mikono pia. Namba 13. Kama mtu anachekacheka tu bila sababu maalum au anacheka sana, basi mtu huyo ana huzuni kuu moyoni mwake. Na kama mtu analala kwa muda mrefu sana, mtu huyo ni mpweke. Namba 14. Namna tunavyozungumza na watoto wetu ndivyo inavyokuwa sauti katika mioyo yao. Namba 15. Mtu akitokea katika ndoto unayoota, basi ni kwa sababu mtu huyo kakuhamu, yaani kakumisi. Namba 16. Wa kwanza kuomba msamaha siku zote ni mwerevu, wa kwanza kusamehe ni mwenye nguvu, na wa kwanza kusahau ni mwenye furaha. Namba 17. Mashairi katika wimbo upendao ni ujumbe ambao unapambana kuufikisha mahala fulani au kuwaambia watu fulani. Namba 18. Ukitumia mkono wako usiotumika mara kwa mara, yani wa kushoto kwa wengi, itakusaidia kuwa na self control. Namba 19. Kama mwanaume atasimama akiwa ametanua miguu yake wakati akizungumza na mwanamke, ni ishara kwamba mwanaume huyo anampenda mwanamke kwa dhati. Namba 20. Mwanaume akiwa hajisikii huru au akiwa hana amani, basi hushika kichwa au uso, wakati mwanamke hushika aidha nywele, hereni, mavazi, mikono au shingo. Namba 21. Siku zote fuata wazo linalokuogopesha zaidi, sababu hili ndilo litakalo kujenga na kukuimarisha. Namba 22. Aina mbili ya watu ambao hawatakuangalia machoni ni mtu anayejaribu kuficha uongo na mtu anayejaribu kuficha mapenzi au upendo. Namba 23. Wanasaikolojia wanasema mtu anayetaka kumfurahisha kila mtu huishia kuwa mpweke zaidi. Namba 24. Mtu anayekasirika kirahisi kwa vitu vya kijinga inaonyesha kwamba anahitaji upendo au kupendwa. Namba 25. Siku zote wanaoponda au kulalamikia wengine kwa wanayoyafanya ndicho kile wanachofanya wao au wanatamani kufanya wao. Elewa hili. Namba 26. Kulia ni afya kwako. Huondoa bakteria wabaya mwilini mwako, hukupunguzia msongo wa mawazo na kukuongezea kinga ya mwili. Hivyo ukimwona mtu analia, usimnyamazishe, muache alie mpaka amalize. Namba 27. Saikolojia inasema huogopi kupenda, unachoogopa ni kutokupendwa. Namba 28. Ukweli wa mambo uko karibu zaidi na kufanikisha malengo yako kama utayaweka kuwa yako pekee, yani kuwa ni siri yako. Namba 29. Saikolojia inasema kujifanya mwenye furaha wakati una maumivu ni mfano wa kuonesha ni jinsi gani wewe ni mwanadamu mwenye nguvu, strong person. Namba 30. Kabla ya kulala, 90% ya akili yako huanza kufikiri mambo ambayo ungependa yatokee. Namba 31. Watu wanaotembea kwa hatua za haraka haraka huonekana kuwa wanajiamini na wenye furaha zaidi kuliko wanaotembea taratibu. Namba 32. Watu wanaojua utani zaidi wanajua kusoma akili za watu pia. Namba 33. Ubongo wa mwanadamu aliyelala unaweza kuelewa mazungumzo ya watu walio karibu eneo hilo. Namba 34. Ukiwa unaongea na mtu, ongea huku ukitaja jina lake. Hii itasaidia kupendwa zaidi na mtu huyo. Namba 35. Kufuatana na uchunguzi wa wataalam, kumtamani mtu kingono huishia miezi 4. Zaidi ya hapo utakuwa ni upendo wa dhati. Namba 36. Uchunguzi unaonyesha kuwa watu wanaolala na mito mingi ni watu wenye msongo wa mawazo na wapweke. Namba 37. Umbo la ubongo wako hubadilika kila unapojifunza jambo jipya. Namba 38. Watu wakiwa katika kundi na ikatokea kuna kucheka, wale walio na mahusiano ya karibu zaidi hutizamana. Namba 39. Kwa namna mwandiko wa mtu unavyokosa mpangilio au kuwa mbaya, ndiyo kiashirio kwamba mtu huyo anafikiri haraka zaidi ya mikono yake inavyoweza kuandika. Namba 40. Kuna watu wana alama ya asili ya kuamsha muda wanaotaka. Hii ni kwa sababu wana homoni ya asili ya stress. Namba 41. Haiwezekani kukaa na hasira dhidi ya umpendaye kwa muda mrefu. Hasira inayofika siku 3 au zaidi inamaanisha kwamba hauna upendo. Namba 42. Chakula cha kwenye ndege hakina ladha sana, sababu uwezo wetu wa kutambua ladha hupungua kwa 20% hadi 50% tukiwa angani. Namba 43. Kama urafiki utafikisha miaka 7, basi urafiki huo utadumu milele. Namba 44. Kama mtu akiongea na wewe halafu kwenye maongezi akakuangalia machoni kwa 60% ya maongezi, basi umemboa mtu huyo. Kama atakuangalia kwa 80%, basi umemvutia mtu huyo. Na kama itafikia 100%, basi mtu huyo anakutishia. Namba 45. Katika sekunde 3 za mwanzo unapoamka, huwezi kukumbuka chochote. Namba 46. Uoga waweza kukuua. Hii ni kwa sababu mwili huzalisha adrenaline ambayo ni sumu kizidi. Namba 47. Kawaida mtu akianza kulia atakumbukia matukio mengine yaliyomsikitisha au kumchukiza ili kuongezea ubongo wake hamu ya kulia. Namba 48. Unapopiga chafya unakufa kwa sekunde. Namba 49. Unapotekenywa hucheki, bali ni itikio na kupanic, panic response. Huwezi jitekenya mwenyewe kwa sababu mwili Hauhisi hatari yoyote. Kawaida enzi za zamani kutekenywa ilitumika kama adhabu. Namba 50. Kukosa usingizi husababisha ubongo kutokumbuka mambo kiusahihi. Mwisho. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mondagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.